Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor ambaye nitakusomea leo habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi azindua tamasha Kizimkazi na kueleza linaleta fursa nyingi za uwekezaji. Dr. Biteko agiza marathon zitumike kuwapa tabasamu wenye uhitaji. Na katika habari za kimataifa, Lebanon yasema mashambulizi ya Israel yamewaua Wasiria 10. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema tamasha la Kizimkazi ni fursa nyingine muhimu kwa mkoa wa Kusini kuongeza vivutio vya utalii na kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika mkoa huo. Mrisho Mapeo anaeleza zaidi.
Ameeleza kuwa ni vyema kwa tamasha hilo na lile la Mwaka Kogwa linalofanyika Makunduchi yakatumika kupanua wigo mpana wa uwekezaji na kuongeza tija na manufaa kwa wananchi. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo katika uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi lililofanyika Kizimkazi Dimbani, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa serikali itaendelea kufungua mipango ya uwekezaji na kuandaa mazingira bora zaidi ya kuongeza idadi ya wawekezaji kuja kuwekeza.
Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake wa kuanzishwa na kuendeleza kwa tamasha la Kizimkazi na wananchi wa mkoa wa Kusini kwa kufanikisha tamasha hilo la kila mwaka. Mapema, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudu amesema kumekuwa na maendeleo makubwa katika mkoa huo yanayochagizwa na tamasha la Kizimkazi na msukumo katika miradi ya maendeleo. Hata hivyo, amekiri kuwepo kwa idadi kubwa na ongezeko la idadi ya watu wanaochagizwa na fursa za kiuchumi zilizopo katika mkoa huo.
Tamasha hili lilianza na sherehe ndogo ambayo ikiitwa Samia Day, inayoendelea kutekelezwa na ile iliyokamilika katika maeneo ya wilaya ya Kusini, ambayo chimbuko na chanzo chake ni tamasha hili la Kizimkazi. Tukienda kwenye baadhi ya miradi, tumeona mkoa huu unaenda sasa kupata kiwanja kikubwa cha michezo kupitia tamasha hili. Mwaka jana kiliahidiwa, mwaka huu kinaenda kuwekwa jiwe la msingi na kitakuwa na uwezo mkubwa sana, pengine kwa idadi ya watu kuliko kiwanja cha rafiki yangu Kitwana kilioko kule uwanja wa Amaan Complex.
Tamasha la Kizimkazi litaendelea kwa shughuli mbalimbali hadi tarehe 25 Agosti 2025 litakapofikia tamati, na linatarajiwa kufungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa Mwehe uliopo Makunduchi.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ametoa rai kwa wadau wote wa sekta ya michezo kutumia marathon zinazofanyika kupeleka tabasamu kwa watu wenye uhitaji mbalimbali kwa kuwawezesha kupata huduma muhimu za kijamii zikiwemo huduma za afya. Ellen Manyangu anayo taarifa zaidi.
Dr. Biteko amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kilele cha CRDB Bank International Marathon 2024, ambapo mpaka sasa tangu kuanza kwa mbio hizo kwa kipindi cha miaka 4 CRDB Bank imekwisha toa zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kuboresha sekta ya afya, huku watu zaidi ya 1000 wakishiriki marathoni hiyo. Dr. Biteko amesema fedha zilizopatikana kupitia marathoni zimekuwa na manufaa makubwa kwa jamii ya Watanzania, ikiwemo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ambayo imekuwa mnufaika kwa watoto zaidi ya 400 kupata msaada wa matibabu ya magonjwa ya moyo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, na kuipongeza benki ya CRDB kupitia taasisi yake ya CRDB Bank Foundation kwa ubunifu huo mkubwa wa kuandaa CRDB Bank International Marathon, huku ikiwashirikisha wadau mbalimbali pamoja na washiriki mmoja mmoja na kupata matokeo makubwa.
Mimi kwangu si muhimu kukimbia mbio na kutoka jasho, lakini jambo gani liko nyuma ya jambo hili?
Huduma kwa watu maskini ambao hawawezi, wako vitandani, wanaumwa, hawana uwezo wa kujihudumia, wanatutegemea sisi wenye nguvu tuwasaidie. Marathon hii pamoja na kwamba ina mchango mkubwa kwenye kuimarisha afya zetu, lakini ina mchango mkubwa wa kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao maskini ya Mungu hapo walipo hawawezi hata kujigeuza. Ni wadhaifu wa moyo, wengine wana maradhi ya saratani. Marathon hii iwe sadaka kwao, tuifanye kuwa mchango wetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni na Sanaa Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema michezo kwa sasa ni ajira kwa vijana, biashara kubwa inajenga uchumi katika nyanja zote, na kuongeza kuwa serikali imetoa ushirikiano kwa wadau wa sekta ya michezo ili kufanya vijana wengi kushiriki na kupata ajira kupitia michezo.
Lakini kwa namna kubwa hili ni tukio la kimichezo, tukio la kimichezo ambalo limebeba ujumbe wa afya, ujumbe wa tabasamu kwa jamii. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa kuanzisha marathoni hii miaka 5 iliyopita. Watu wengi wameweza kushiriki na wameweza kusambaza tabasamu kwa Watanzania wengi zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema CRDB Marathon imefanyika kwa msimu wa 5 na kuwanufaisha washiriki zaidi ya 1000 kutoka mataifa mbalimbali, na kwamba marathoni hiyo imekuwa na mafanikio makubwa kwa kusaidia sekta ya afya kupata vifaa tiba na wenye uhitaji kupatiwa matibabu.
Tutaendelea kutoa msaada kwa watoto wenye changamoto ya moyo kwa kutoa milioni 100 katika hospitali ya Jakaya Kikwete pale. Namba 2, sehemu ya pili ya fedha hizi tutazielekeza kusaidia matibabu ya wanawake wenye ujauzito hatarishi na changamoto ya fistula katika hospitali ya Sibiratei kwa kutoa shilingi 100. Tatu, kama mnavyofahamu, CRDB ni mdau wa vijana na wanawake. Eneo la fedha sehemu ya tatu tazilenga kuwa zitakwenda kusaidia programu ya uwezeshaji kwa vijana chini ya taasisi ya CRDB Bank Foundations, ambapo tutaweka milioni 150 kama startup capital.
Nao baadhi ya wanufaika wa marathoni hiyo kutoka kwenye sekta mbalimbali wameishukuru benki ya CRDB kupitia taasisi yake ya CRDB Bank Foundation kwa michango hiyo, kwani inakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wengi na wasiojiweza.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameweka jiwe la msingi katika kiwanda cha kuchakata madini Kinywe Graphite ambayo hutumika kwenye utengenezaji wa betri za magari yanayotumia umeme. Hazla Omari anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi mara baada ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda hicho kilichopo kijiji cha Kandasikra wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Waziri Mavunde ameeleza umuhimu wa madini hayo na namna Tanzania ilivyojipanga kuwekeza, huku akisisitiza ajira kutolewa zaidi kwa wazawa.
Madini haya duniani mahitaji yake kwa mwaka ni tani 1,600,000. Nchi inayoongoza duniani kuzalisha madini haya ni China, inazalisha tani 1,200,000. Madagaskar wanazalisha 13% ya madini yote kinywe haya duniani yanatoka Madagaskar, Afrika. Nchi ya tatu kwa bara la Afrika ni Tanzania.
Hapa ndio tunaanza yale ambayo tumesikia ambayo hayakukamilika, kwa sababu ndio tumeanza. Naamini Mungu atatujalia, tutakaa pamoja, tutayajenga na tutayamaliza yote ambayo bado hayajakamilika. Niwakaribishe sana.
Imeelezwa kuwa China ndiyo nchi pekee inayozalisha madini hayo kwa wingi duniani na kwa bara la Afrika nchi ya Madagaskar ikifuatiwa na Msumbiji, huku Tanzania ikishika nafasi ya tatu. Awali waziri huyo alipata fursa ya kutembelea migodi ya wachimbaji wa madini ya Green, ambapo kwa niaba ya wananchi, mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka aliwasilisha maombi ya wachimbaji hao.
Watu hawa wana changamoto ya maji. Tumevuta maji kutoka Komolo tumeleta hapo Lembole, haijafika hapa. Tukapata maji, tukapata umeme hapa, na barabara hii tukaitengeneza inayokuja hapa, na maji yapo na umeme ukawepo na zahanati ikawepo. Sasa nikwambie, watu wataondoka Mererani kuja kwenye Green Garnet kuja kuhangaika hapa kupata maji. Kwamba katika kupanga vituo vya kupigia kura Wananchi hawa watengenezewe kituo cha kujiandikisha na kupiga kura ikiwezekana hapa hapa Lemishini.
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde ameiagiza Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini TPHPA kuhakikisha wanaimarisha udhibiti ubora wa bidhaa zinazoingia nchini ili kuwalinda walaji na zile zinazotoka ili kuendelea kulinda taswira ya nchi kimataifa. Hazla Omari anayo taarifa zaidi.
Maagizo hayo ameyatoa wakati akifanya ziara ya ukaguzi wa kituo cha huduma za pamoja mpakani Namanga, ambapo amesisitiza kuwa kinachohitajika ni usalama ili kutokuharibu sifa ya nchi na kuwalinda walaji.
Ongeza udhibiti wa uingiaji na utoaji wa bidhaa za mazao ya kilimo na bidhaa nyinginezo, maanake sio lazima iwe kilimo peke yake. Lazima muongeze udhibiti, kwa sababu namba moja kwenye haya mazao ambayo sisi tumekuwa nayo, yani kinachohitajika ni usalama, yani safety ya watu wetu ndio ambao tunaizingatia sana. Kwa hiyo kosa lolote ambalo litafanywa mpakani litatuharibia biashara sisi kama nchi, lakini vile vile mnaweza mkaingiza mbegu ambazo sio bora zinazo qualify karibu mazao yetu sisi wenyewe hapa ndani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Profesa Joseph Ndunguru, amesema wanahakikisha mazao yote yanayotoka Tanzania yanakidhi viwango vya mahitaji ya masoko ya kimataifa, kikanda pamoja na ndani ya nchi, ili mchango wa taasisi hizo katika ukuaji wa uchumi uweze kuonekana.
Moja ya kazi yetu ni kupunguza riski, yani uwezekano wa kuingiza visumbufu humu Tanzania na kupeleka kwa wenzetu vikaenda kuharibu image nchi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunashukuru kwa maelekezo, tutaendelea kuyatekeleza, lakini ni mambo ambayo pia sisi wenyewe tunasisitizana sana kuhakikisha kwamba hakuna kucompromise inapokuja kwenye biashara. Lazima mazao yetu yanayotoka Tanzania yaende yakakidhi viwango.
Naye Edwin Chambwe, meneja msaidizi anayesimamia forodha mkoa wa Arusha, amesema watashirikiana kwa karibu na taasisi hiyo ili kuhakikisha ubora wa bidhaa zinazoingia na zinazotoka nchini.
Kuhakikisha kwamba vitu vinavyoingia nchini kama ni bidhaa basi ziwe zimetimiza viwango vinavyotakiwa ili kuiepusha nchi yetu kuweza kupata madhara ambayo hayahusiani au yasiyo ya lazima. Kwa hiyo hivyo hivyo na kuhakikisha kwamba hakuna wenzetu wa TPHPA wanasimamia pia bidhaa zisiende nje ambazo hazifai au hazina ubora, ili kusudi kuilinda nchi yetu.
Hata hivyo, naibu waziri huyo amejipanga kutembelea mipaka mikubwa ya Tunduma, Namanga, Horohoro, Sirari, Rusumo, Holili na bandari ya Dar es Salaam ili kukagua na kuona shughuli za udhibiti zinavyofanyika.
Wakazi wa kata ya Lyabukande halmashauri ya Shinyanga wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mnara mawasiliano wa kampuni za simu, hali inayopelekea kukwamisha shughuli za maendeleo katika kata hiyo. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza na TVE Habari, wanawake wa jukwaa la wanawake la kata ya Lyabukande wamesema ukosefu wa mnara wa mawasiliano wa Airtel unawakwamisha katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Hata wakati wa kutoa taarifa za masuala ya ukatili inakuwa ni changamoto kutokana na mtandao huo kusuasua.
Kwa mfano kama huu mtandao wa Airtel, yaani hatupati kabisa huduma. Ikiwezekana basi watusaidie huo mtandao, watusimikie mtandao wa Airtel.
Wa Airtel unatukwamisha katika mawasiliano hapo, unakuta kweli tunapata changamoto. Kwa mfano kama hata unataka kumshauri mwenzako au yuko mbali anakuomba msaada fulani, unakuta mnatafutana, hali ya mtandao unakwama. Au kama unataka bidhaa kutoka sehemu fulani, hauna pesa ya kufikisha kule, unatakiwa umpigie yule mwenye bidhaa kule akutumia au akupakize kwenye gari akuletee. Shida, mtandao unakuwa haushiki. Kwa hiyo hapo ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wa wanawake kwa kweli.
Upande wake, afisa maendeleo ya jamii kata ya Lyabukande Salumu Hamisi amesema matumizi ya TEHAMA imesaidia sana katika upashanaji wa taarifa licha ya kuwepo kwa ukosefu wa baadhi ya minara ya mawasiliano katika kata hiyo, na jamii imeanza kufahamu viashiria vya ukatili na kuweza kupinga ukatili.
Matumizi ya TEHAMA yamesaidia sana katika jamii kupata elimu, hilo ni la kwanza.
Lakini la pili ni katika upashanaji taarifa, kwa mfano matumizi ya simu, redio na television. Watu wanajifunza kupitia television, wanajifunza kupitia redio, lakini wanapashana taarifa kupitia pia simu za mkononi. Hiyo imesaidia jamii kupata elimu na kuona na kuifahamu viashiria vya ukatili. Imesaidia sana jamii kuwa na mabadiliko makubwa.